Mnavyoandika habari katika mkoa wa Mbeya, wapeni imani wafanyabiashara kwamba TRA imedhamiria kutekeleza jukumu lake kwa haki, lakini na wenyewe watusaidie kwa kufanya kitu kimoja, na wenyewe watekeleze wajibu wao ambao umeainishwa kisheria. Wajibu wake mlipa kodi kwanza ni kujisajili, pili, akishasajiliwa tukimkadiria kodi naye alipe kodi yake, tena ilipe kwa wakati. Akilipa kodi yake tena kwa wakati, hakutokuwa na adhabu, hakutokuwa na riba, hakutokuwa na kuvutana. Lakini pale ambapo ana changamoto ajitokeze, aje kwa meneja wetu azungumze naye, awe ni meneja wa mkoa, kama yuko wilayani, meneja wa wilaya, watazungumza na wataweza kuelewana. Tunataka biashara iendelee, wewe uweze kupata, familia yako iweze kuishi, lakini vile vile serikali ipate chochote, nchi iweze kuendeshwa. Lakini la mwisho ni ombi kwa wale wote wanamiliki au wenye mashine za EFD. Jamani, tusaidie kutupazie sauti ndugu wanahabari katika mkoa wa Mbeya, watoe risiti za EFD kila wanapofanya mauzo. Lakini kwa wananchi pia, mimi na wewe, unaponunua bidhaa, unapopata huduma, dai risiti ya EFD. Huenda wengine wamelegalega kidogo. Wakati mwingine hatutaki kutumia nguvu sana, lakini nataka kila mtu awajibike, atekeleze wajibu wake, tukitambua kwamba usipotoa risiti kuna adhabu ya kati ya milioni 3 na milioni 1.5, au unaweza ukapata kifungo au vitu viwili kwa pamoja. Hatutaki tufike huko, kwa sababu lengo letu ni kukusanya kodi. Hata hizo adhabu sio sehemu ya malengo yetu ya makusanyo. Makusanyo yetu yamelenga kodi tu. Adhabu na riba sio sehemu ya malengo yetu. Lakini tukumbuke pia wananchi ambao wananunua bidhaa, naomba tukumbushane kwamba mwananchi ukikuta umenunua bidhaa, umepata huduma, lakini hujailipia, hujachukua risiti, na unaweza kukumbwa na adhabu ya kutozwa faini ya shilingi 30,000 hadi milioni 1.5 kulingana na kiasi ambacho hujachukulia risiti. Haya yote, hizo zote adhabu zimewekwa sio kwa lengo la kumpa mwananchi kupata shida. Lengo limewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni wa kutoa risiti na kudai risiti katika kila manunuzi.